Mimi ni mjumbe wa Kijiwe Nongwa, pamoja na ujumbe, pamoja na matashiti ambayo nakumbana nayo, pamoja na changamoto za ujumbe ambazo nakumbana nazo, bado kuna wamalkia wa nguvu hapa kwangu, especially kwangu hapa mwenyewe na wakina mama wajasiriamali ambao wao bila baba wanaweza, ambao wao bila mwanaume wanaweza, ambao wao bila kuishi na mume vyovyote vinawezekana. Kwa mfano, na mama kama sita hapa ndani kwangu mwenyewe kwanza, wakina mama wao ni wajasiriamali. Kuna wamama wanauza juisi hapa ndani, kuna wamama wanauza maji, wanaenda kwenye machimbo huko chini kwenda kupeleka maji, wanauza juisi mashuleni mpaka kwa wababa wanaotengeneza vyungu, wanaenda machinjioni huko kwenda kuuza maji pia, yani vitafunio alikadhalika alfajiri, wengine wanapika supu. Hapa na kijiwe changu cha supu hapa Kijiwe Nongwa wenyewe tunajiwezesha, tuna ofisi kabisa kutengeneza makongoro, mikia, ulimi, kila kitu. Kina mama wanachukua hapo wenyewe biashara kutoka kwa mjumbe, wanapika kwenye majungu yao, wanakwenda barabara kubwa huko Pugu Road kwenda kupika masupu huko. Wanauza mpaka saa 4. Kina mama wamejiwezesha. Wanaweza kulipa umeme, wanaweza kulipa maji, wanaweza kuvalisha watoto na kusomesha watoto. Tuna shule za bunge. Bunge watoto wao wanasoma. Mama na watoto watatu wanasoma bunge. Mama na watoto watano anajimudu, watoto wanasoma mpaka Chanika, nauli kila siku shilingi 2000. Malkia wa nguvu nao najisifia kwa hilo. Kina mama wako vizuri kabisa katika mtaa wangu, wanajiweza. Bila baba kina mama wanaweza. Malkia wa nguvu ninao.